Wamuandae wa kumuondoa tarehe 1.
Mimi nataka nimwambie Engineer Hersi.
Naam.
Sisi tushakula supu zote. Jumapili tukimweka mnyama tunataka supu ya Simba.
Nataka?
Supu ya Simba.
Salumu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sauti imekuwa kubwa Salumu.
Sauti nene mujarabu, sauti ya mwanamume, sauti ya simba mwituni, sauti sio na shaka ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Vizuri.
Maeleze 100 chini ya 100, 500 plus. Imenoga zaidi.
Leo 500.
500 plus.
Imechagizwa na nini Salumu?
500 plus KMC kumenoga, lakini Dodoma kuna zabibu. Kumbe zabibu inalowesha. Watu hawaelewani leo, hawajui wanamlaumu nani. Nani kosa Mangungu, wasimlamu yoyote. Tunachohitaji sisi kwanza
Wafanyaje?
wamuandae wa kumuondoa tarehe 1. Umeelewa? Tunakwenda kwenye mdomo wa chupa, mlango mmoja tu, kama Guantanamo mjini Zanzibar, marashi ya karafuu, marashi ya Pemba. Anayetaka atakuja, asiyetaka atakuja. Tunakaza kumaliza. Vijana wameingia pabaya. Vijana wameingia pabaya, nasikitika sana. Kwa nini waandishi wa habari wanaumiza watoto wa watu?
Waandishi wa habari wanahusikaje?
Kwa waandishi wa habari wanaumiza timu za watu. Waandishi wa habari wanaambia Yanga imeshuka. Imeshuka ngazi ngapi? Waandishi wa habari wanaambia Yanga ya kimataifa sio hii. Wanataka Yanga ipi? No Pacome, mtu kala mkoba. Wewe unasema Yanga hii mbovu, Yanga hii naye. Haya, kwa Yanga mwingine wewe Pacome akishakaa kuna ngapi? Tumesema password zimepatikana, vijana wameingia pabaya. Wao wamesema timu yao imekamilika, watasi tuende Zanzibar. Sawa? Wamesema wana Eula, si Eula, si ndo nani, si Eula, si ule. Mimi najua Eula watu wa viwango, mambo ya watu wa maji.
Maji.
Wanasema kuna Eula, si kuna nani, timu yao imekamilika. Kwa hiyo nataka niwaambie watu, niwaambie wana Yanga Afrika, hizi dozi timu ndogo ndogo hebu tuziache. Dozi yetu tukutane na mama mtu ndio tumuoneshe thamani ya ndoa. Thamani ya ndoa, piga viwango vya TBS. Mechi ya dabi ina kivyake na wao wanajua. Lakini hizi dalili ni dalili mbaya. Umeelewa? Unaposikia mtu anaumwa, maana yake huyu afya yake haiko sawa. Sasa Yanga hii mbovu ambao wao wanaambiwa na wanahabari, wanafiki wa mjini. Sawa? Mtu kala mkoba, tuambie Yanga nzima ni ipi na mtu atakula ngapi? Kwa kwangu mimi naona ni dalili njema kabisa na ni njia ya kuonyesha kwamba wana kazi ngumu. Mke ana kazi ngumu ya kumkabili mume tarehe 1. Guantanamo Bay. Mke ana kazi ngumu ya kumkabili mume ndani ya Zanzibar, ndani ya Guantanamo. Wana kazi ngumu ya kumkabili mke. Kwa hiyo kazi wanayo, jasho jasho na damu, wajiandae.
Lakini Salumu, tutarajie mabadiliko makubwa sana kwa upande wa timu zote mbili na ushindani mkubwa katika eneo la kiwanja. Wewe nini ambacho unakitarajia?
Unaposikia kitu kama hicho, maana yake ni buru buru burudani. Oh. Woo!
Kulia kwa jeshi.
5 bila no Pacome. Ninachokwambia
Salumu, kuna moja nataka nikuongezee.
wape.
Simba mpaka sasa hivi na Yanga kaachwa. Simba kwenye hatua makundi alikuwa na pointi ngapi?
Alikuwa na pointi 5.
Simba mpaka sasa hivi na Yanga kaachwa ngapi?
Mama we.
Kaachwa ngapi? 5.
Oi, Cholo ngoja, Cholo ngoja. Tuna kazi tarehe 1. Mimi binafsi tunaamini kwamba je, kipigo cha JKT, wewe unadhani kilistahili kwa JKT?
Mimi hapa kwa JKT nimeona sio haki yao.
Sio kiao.
Mwenye haki yao mnyama. Tena akikoswa apigwe 7.
Kwa nini wa mnyama? Kwa nini wa mnyama? Na sio mwingine?
Ujue mimi nataka nimwambie Engineer Hersi.
Naam.
Sisi tushakula supu zote. Jumapili tukimweka mnyama tunataka supu ya Simba.
Nataka?
Supu ya Simba.
Soro.
Ana uwezo akaenda Selu akalipa. Serikali akachukua meno, wakachukua na kuche, wakatoa na ngozi, nyama akatuachia sisi tule. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunataka nyama ya Simba.
Simba analiwa.
Tunamwambia engineer, mimi nitakula mmoja hapo. Tunataka supu ya Simba.
Mwandishi.
Kumbe Simba analiwa.
Mwandishi. Kiumbe chochote chenye miguu minne kinaliwa. Kama uli wewe kamuulize Mchina. Kiumbe chochote kina miguu minne kinaliwa. Kama wewe ukili kamuulize Mchina. Nataka kuambia kitu kimoja. Palikuwa na mazungumzo au maelezo, umeelewa, kwamba Dodoma Jiji ni daraja kwa nani? Kwa Simba.
Kuonesha kwamba Simba anakwenda mechi tarehe 1 akiwa tayari kashaonyesha uwezo mkubwa. Na tumekuwa kawaida mechi za mwisho kabla kuelekea dabi, hawa watu wanafanya vizuri sana katika mechi zao, kuonyesha kama timu iko na hali kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo jana imeonyesha kwamba Simba bado wadogo, Simba bado wabovu. Umeelewa? Simba kuna maeneo hawawezi kumaliza. Simba kuna maeneo hawezi kumaliza. Tunachowaambia sisi Yanga Afrika, tunaamini benchi letu la ufundi, tunaamini uongozi wetu sahihi, lakini tunaamini mashabiki wetu wana uvumilivu na kujua nini wanakwenda kufanya. Yanga Afrika timu moja bora sana, na watu wajiandae kulia kwa nguvu.
Watu wajiandae kulia.
Kulia kwa nguvu sana. Amini siamini. Haiwezekani. Haiwezekani. Mechi ya Dodoma sisi tukajua wataenda kuonyesha watu wako bora zaidi, wameimarika, na kuna watu wanakuambia Simba hii sasa hivi haishikiki. Wanachama, wanaokea, wana nani sijui nani yule nani nilipaswa guy eh?
Lipase
Yaani kuwepo, umeelewa? Wakae chini wajiulize wao wanakosea wapi? Na kwa nini kufika wakati wasifie na wao wanafanya vizuri? Kwa nini Dodoma sisifiwe? Leo ukimsifia Dodoma unaonekana wewe umetoa hela. Mimi naomba hivi, kuna watu wazungumza kwamba JSM anatoa hela kwa vilabu hivi. Kama JSM anatoa hela kwa vilabu hivi, mimi nasema yeye aongeze hela, kwa sababu kama watu wakipewa hela mpira huu Simba hawezi kucheza, basi Simba hawezi kukompiti. Umeelewa vizuri? Kama mtu akipewa hela akashangaa nganga, basi Simba hachezi. Basi timu zote zipewe hela ili tuone mechi za kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba anasema kwamba Simba Yanga toa hela. Simba anasema Dodoma sio wa kitu gani wameidiwa. Wale ni timu kama sisi wengine, ni timu ambayo yenyewe inataka matokeo yake na imekuja mijizatiti kwamba inahitaji matokeo, nafasi bora katika nafasi mbili kapanda. Dodoma kapanda nafasi mbili. Umeelewa? Kwa hiyo inaonekana yeye alijipanga. Kwa hiyo kusiona malalamiko yoyote kwamba wewe Yanga ananunua, Yanga hawezi kununua yeye KMC akanunua Dodoma wapi na wapi. Yeye na Zabibu wapi na wapi. Tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu acheze mechi zake, tunataka kwenye dabi. Dabi hizi ndo salamu zake za dabi. Wakajipange. Tunahitaji kuonesha dhahiri shairi kwamba sisi Simba ni kama mwembe wa uani, tutauvuna, tutauvunja. Kuna majani tutavunja, una maembe yetu tutangoa.
Mimi nakunongoneza.
Nongoneze.
Wanasema kwamba Soa ameuza mechi ya dabi.
Yaani awe Soa, awe Sola. Ili mradi unashiriki kikosi ndani ya kikosi cha Simba, wewe utalaumiwa kila siku. Umeelewa? Ili mradi uko ndani ya Simba, makosa utakayofanya, kwa sababu Simba ukimpress achezi. Simba anataka yeye wewe uje kwake. Yeye aje kwako wewe umzuie. Yeye zile mechi kama zile zishapita na wakati. Wanachofanya Dodoma Jiji ni kwamba twende kwa press juu, twende kwa kabia juu Simba, nao wanakuja juu. Na nishakwambia siku nyingi sana Simba bora timu ambayo inapishana, inakwenda kutoa matokeo. Simba acheze mpira, kilichotokea jana. Hizo beki uliziona? Mtu akawa watatu kati ya juu, watatu juu, watatu watu watembei. Kuna dogo moja wa jina lake nani beki yao Dodoma ile. Mimi jana angekuwa mchezaji bora, lakini nashangaa hapa mchezaji bora mtu mwingine. Dodoma.
Kapewa goalkeeper.
Kapa goalkeeper. Lakini kuna mwamba mmoja ambaye hayo si namba.
Dodoma. Koko.
Da. Eh bwana, very good, asante sana mzazi. Andy Bikoko. Yule mtu mwamba. Yule mtu mpira anakwamisha hapa hapa, tunahamisha mpira uende mbali, watu wameondoka. Kama jana hakuna mtu wa kumzungumzia Andy Bikoko jana, basi mtu ana kasoro akapima akili zake. Hayuko sawa sawa. Lakini naamini kabisa jinsi ambavyo Dodoma wamejipanga ndio matokeo sahihi Simba aliyopata. Jinsi Yanga alivyojipanga jana, sawa. Na jana Yanga amelainisha mchezo. Mchezo wao ulikuwa mgumu. Sehemu ngumu kafanya laini, amepata magoli kirahisi, biashara imeisha. Depo mechi 4 goli 4 ndani ya ligi. Umeelewa? Unataka nini wewe pale unataka? Kwa hiyo tunaamini kabisa tunakwenda na dabi nzuri, mambo yatakuwa mazuri. Niambie.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, 100 chini ya 100. Zaidi ya 100 kuna 500 plus. Asante sana mzee.
Safi.